Lakini pia mtani wako Simba tarehe 27 atakuwa pale pale na yeye.
Tale?
27.
Kombe gani?
Shirikisho.
Si tarehe 25 linafutwa. Nyie mjasikia? Kuna kombe linaitwa shirikisho. Kuna kombe linaitwa shirikisho. Tuingie YouTube hapa tuandike shirikisho, tuandike klabu bingwa. Uone kombe gani la kuja. Umeona hizi stika hizi? Watu hizi dili ujue. Umeona hizi stika? Dili hizi watu wanaiba. Watu wanaiba, wanaweka kwenye jezi zao zile nyeupe, wanaiba. CAF Champions League zinaibiwa hizi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mashabiki wa Yanga, sisi Tanzania ndio tupo klabu bingwa. Naomba hii itunzwe. Sisi toka mwanzo tulivyotangaza kwamba Chamazi tulikuwa tuna maana yetu. Wao wamekuja kimya kimya, mazoezi wanafanyia uwanja gani? Wanafanyia KMC.
Watani wako wanatamba hivi sasa, wapo juu kileleni pale.
Wanatamba na nini?
Jana wameshinda.
Na refa au na nani na nani? Na kwa nani huyu mkuu wa mkoa? Wanatamba na refa au na mkuu wa mkoa? Nataka tujue hapo.
Nipo na Ali Yanga, shabiki ndakindaki wa Young Africans, lakini influencer wa Young Africans. Kokote ilipo Yanga basi Ali Yanga lazima awepo. Ali Yanga, habari yako?
Fresh.
Mzima wewe?
Yaani niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona Dube Day furaha ni kubwa.
Dube Day ni furaha kubwa na ni watoto wa wafalme. Kwa hiyo lazima tuende tukiwa tuna furaha yote. Ni mwendo wa kutabasamu tu. Hii ndio Yanga ambayo tunahitaji sisi. Gusa, achia, twende kwao.
Gusa, achia, twende kwao. Falsafa ya mwalimu wa Kijerumani Sidi Lamovic.
Yes sir. Nakwambia gusa, achia, twende kwao. Yaani sisi shida tunataka kwenda kwao. Ndo hapo sasa unaposikia kwamba golikipa yule wa Al Merrikh wa Al Hilal anawaambia wale wachezaji wao, jamani toeni nje tupumzike kwanza tunywe maji. Hiyo gusa achia. Yaani tafsiri ya gusa achia, mwisho wa siku kuna timu ambayo itaingia kwenye 18 zetu, ataomba mabeki watoe mpira nje ili wanywe maji. Na tumesikia ndugu zetu wameenda kuwapokea, wameungana. Kwa hiyo tarehe 26 naenda kupiga timu hizo Tunaenda kupiga timu mbili kwa wakati mmoja.
Mbili. Kwa maana ya Simba.
Sijamaanisha Simba. Ila nimesikia tu sasa hivi wanajifanya ndugu yao Ibenge. Wana undugu na Ibenge toka lini? Kwa hiyo nakuhakikishia tunaenda kupiga timu mbili.
Unampiga mtu na shoga yake.
Napiga mtu na mjomba wake.
Tarehe 26 hiyo.
Tarehe 26.
Jeuli hiyo unaitolea wapi ya kutamba wakati ndio kwa mara ya kwanza unaenda kushuhudia timu yako ikiwa na kocha mpya?
Kwa sababu ya kikosi nilichokuwa nacho na namna ambavyo kocha na mifumo alokuja nao, kwa sababu timu nyingi hawezi kujua mwamba amekuja na kocha na mifumo gani. Huyu kocha wanamchukulia kawaida, lakini wakati yuko South hivi kuna timu kubwa yote ambayo imemfunga huyu. Unajua mimi nishawahi kumfunga huyu. Na ndio nimemchukua. Huyu Mamelodi hawajamfunga, wale Orlando sijui hawajamfunga, wale Kaizer Chiefs hawajamfunga huyu kocha. Ndio tumemchukua sisi. Kwa hiyo gusa, achia, twende kwao.
Gusa, achia, twende kwao. Dube ndo mwenye siku yake. Unamwona siku hiyo akifunga?
Inshallah panapo majaliwa na ya Mwenyezi Mungu, na akipata nafasi ya kuanza au akitengenezewa nafasi za kufunga lazima atafunga tu. Dube ni mchezaji mzuri sana. Anapopata nafasi mzuri ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo kama ilitokea, kwa sababu unajua kukosa kosa kupo, hata beki na mdongena akabaki na golikipa na akakosa. Kwa hiyo kukosa kupo, kufunga kupo. Akipata nafasi ya kufunga atafunga, akipata nafasi ya kucheza atacheza.
Yanga mpo nyumbani katika uwanja wenu wa kujidai, uwanja wa kimataifa, lakini pia mtani wako Simba tarehe 27 atakuwa pale pale na yeye.
Tale?
27.
Kombe gani?
Shirikisho.
Si tarehe 25 linafutwa. Nyie mjasikia? Kuna kombe linaitwa shirikisho. Kuna kombe linaitwa shirikisho. Tuingie YouTube hapa tuandike shirikisho, tuandike klabu bingwa. Uone kombe gani la kuja. Tarehe 25 linafutwa, nyinyi mnazungumzia kombe lisilojulikana. Kombe la midako, kombe la gofu, kombe lisilojulikana, kombe la kuruka kamba. Hapo tunazungumzia klabu bingwa namba 1 Afrika, kombe ambalo hata rais wa CAF analisubiria kuangalia. Ni mchezo wa tarehe 26. Unatuletea michezo ya kuruka kamba, michezo ya kuruka kamba, mchezo wa gofu. Hiyo michezo gani? Sisi hatuijui hiyo.
Mtani wako?
Kombe linavutwa tarehe 25 hilo. Hamna kombe hapo. We kombe hata ndege hamna. Kombe hata viwanja hamna. Kombe mshindi anapewa pipi na kanga sijui na tende. Ulisikia wapi hilo kombe?
Tunazungumzia kombe namba 1 barani Afrika ni Champions League. Umeona hizi stika? Umeona hizi stika hizi? Watu hizi dili ujue. Umeona hizi stika? Dili watu wanaiba. Watu wanaiba, wanaweka kwenye jezi zao zile nyeupe, wanaiba. CAF Champions League zinaibiwa hizi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mashabiki wa Yanga, sisi Tanzania ndio tupo klabu bingwa. Naomba hii itunzwe. CAF Champions League itunzwe, wanaiba. Kuna watu wanajifananisha wao wapo klabu bingwa, zinaibiwa. Baada ya kusikia lile kombe linafutwa tarehe 25, wanaiba hivi. Kumdanganya rais wa CAF kwamba na sisi tupo Champions League.
Wanabandika.
Kombe ambalo halijulikani ndugu yangu. Hapa tunazungumzia CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans tuko pale tunawakilisha nchi.
Ibenge amejipanga.
Ame? Na kavurugwa, anakuambia wametuletea kocha mpya, hatujui hata mbinu.
Amejipanga na tizi
Watu washaanza kujivunja mazoezini wachezaji wao. Haya, kumbe hujasikia.
za ndani.
Wameanza kujivunja wachezaji wao wameanza kujivunja na wameenda kufanyia mazoezi pale pale. Sisi toka mwanzo tulivyotangaza kwamba Chamazi tulikuwa tuna maana yetu. Wao wamekuja kimya kimya, mazoezi wanafanyia uwanja gani? Wanafanyia KMC.
Uwanja unapendwa.
Tuko chafu, tupo kafu nini? CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika namba 1. Sisi Yanga ndo tupo huko.
Wawakilishi pekee.
Tuzungumzie kombe ambalo halijulikani. Tunazungumzia CAF Champions League, kombe ambalo rais wa CAF analisubiria kuangalia, kombe la mabingwa mara nyingi. Mshanielewa? Ndio tuko hapa kuhakikisha kwamba wananchi wote wote wa Mazizini, wakali wa mzunguko, tunaenda pale tarehe 26 tunaenda kujaza uwanja. Tarehe 27 uchaguzi. Mama anasema twende tukachague watu wetu wa kutuongoza kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo unapingana na mama sasa.
Kwani wewe sio mzalendo?
Mimi mzalendo, ndio maana nakwambia tarehe 27 ni siku ya uchaguzi.
Umsapoti mtani wako.
Taifa kimichezo linawakilishwa tarehe 26 kwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ligi ya mabingwa barani Afrika. Unazungumzia kombe halijulikani ndugu.
Watani wako wanatamba hivi sasa, wapo juu kileleni pale.
Wanatamba na nini?
Jana wameshinda.
Na refa au na nani na nani? Na kwa nani yule mkuu wa mkoa? Wanatamba na refa au na mkuu wa mkoa? Nataka tujue hapo.
Wanatamba na pointi zao.
Na pointi sio mkuu wa mkoa, wala sio refa, wala sio GSM asidhamini ligi, wala sio GSM anadhamini timu 10. Tuendelee hivyo hivyo.
Wapo juu.
Hivi mimi nataka hivi hivi. Hatutaki kusikia kelele za GSM anadhamini timu 10, hatuzitaki. Si wanaongoza ligi? Hatutaki kuzisikia, tubaki hivi hivi. GSM kama anadhamini timu hata 100, tukae kimya hivi hivi. Hivi hivi. Alafu tukutane mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu. Kuna watu wametangulia na baskeli ya udongo, mbele kuna mto.
Unamwona Simba akienda kushuka?
Simba dunduka kolo kolo kwinyo Makolo FC na washusha mimi mwenyewe. Ana pointi zangu.
Wanasema mnamtamani mwalimu wao.
Eh?
Mnamtamani mwalimu wao.
Mwalimu gani? Yule mwalimu toka maisha yake ya mpira aanze hajawahi kuchukua hata kombe la bata. Mshanielewa? Yule kocha wao yule jina gumu kama mitishamba, toka aanze maisha yake ya mpira hajawahi kuchukua kombe hata la kuku. Toka maisha yake ya mpira ndo kwa mara ya kwanza anakuwa kocha mkuu kwa Madunduka FC. Mimi namtamani kwa lipi?
Fadlu Davids.
Namtamani kwa lipi? Kwa kitu gani?
Mwamba. Wanakuambia fundi.
Kwa kitu gani mimi namtamani? Kwa kitu gani? Gusa, achia, twende kwao. Tukutane tarehe 26. Mbungi inaenda kuwaka. Moto za nani taifa zinaweza kuwaka. Twendeni tukaujaze uwanja tarehe 26. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani mabingwa ndio wanacheza kombe hili. Kama unacheza mdako, subiria kushika namba 3, namba 3, namba 4 ndio makombe yenu.
Al Hilal anakufa ngapi?
Na mwago goli 4.
4.
4 thalatha hamsa halba. Si wanavyosema hivyo Waarabu? 4.
4.
Napiga 4.
Ali unajiamini sana.
Napiga 4, mbili za mjomba wake, mbili za kwake yeye. Mbili za mtu aliyempokea. Si wanajifanya ndugu yao sasa hivi. Hizi mbili za mtu hii inaitwa mbili kimya, unafanywa hivi. Mbili kimya. Hizi mbili ndo za kwake, akacheza na kochezaga.
Shukrani sana Ali Yanga.
Asante.
Ubaya uwe.